Katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team, kazi yenu ni njema. Ninayo heshima kubwa kumshukuru Mungu sana na kunyenyekea ndani ya moyo wangu kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo, wewe ambao umepata nafasi ya kufika hapa nyumbani mwa Bwana, lakini pia ndugu zetu wengi wanaoabudu nasi online na kwa njia ya radio. Leo ni siku ya pili ya mfululizo wa semina yetu ya ndani yenye kichwa kinachosema hofu ya mabadiliko. Hofu ya mabadiliko, fear of change, fear of change, hofu ya mabadiliko. Na neno kuu linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 28 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. You will be blessed when you come in and you blessed when you go out. You will be blessed when you come in and blessed when you go out. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa na utokapo. Lakini neno la pili linalotuongoza pia, neno kuu la pili katika Injili ni Yohana mlango wa 12 mstari wa 24. Yohana 12:24, Biblia inasema, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa huzaa mazao mengi. Kwa jana tumeangalia kwa ufupi mambo kadha wa kadha, na asubuhi ya leo tunapenda kuangalia mambo machache kwa ajili tu ya kuweka kwanza awareness kwenye fahamu zetu, uwezo wetu wa utashi wa kuelewa juu ya hofu ya mabadiliko. Na ilivyo kama nilivyosema, inagawanyika katika mafungu mawili, ni tawi la economy, lakini pia ni tawi la psychology, uchumi na saikolojia au saikolojia ya uchumi. Lakini sasa ninaomba asubuhi ya leo kuleta hoja yetu ya msingi tunayoendelea nayo, hofu ya mabadiliko kama inavyoonekana pale kwenye kichwa chetu cha asubuhi ya leo, hofu ya mabadiliko, fear of change, ukuta wa hofu ya mabadiliko. Na tutaangalia case study au reference kwenye Biblia, Yesu pale Gethsemane. Yesu pale Gethsemane. Na ninafikiri huyo mtu ambaye amenukuu mistari hakuweza kunukuu vizuri, amechukua ile ya jana. Lakini mistari ya leo ni kutoka kitabu cha Marko ule mlango wa 14 mstari wa 32 mpaka wa 38. Kitabu cha Injili ya Marko ule mlango wa 14 mstari wa 32 mpaka wa 38. Marko mlango wa 14 mstari wa 32 mpaka 38, na Biblia inasema hivi, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Kisha wakaja mpaka bustani iitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo. Akamtoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe. Kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako. Uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
Akaja akawakuta wanafunzi wake wamelala usingizi. Akamwambia Petro, je, Simeon, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Hebu soma pamoja nami andiko la pili katika kitabu cha Luka, ule mlango wa 22 mstari wa 40 mpaka wa 44. Luka 22 40 mpaka 44. Luka 22 40 mpaka 44. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchi. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, nao akawaambia, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Na hili ndio neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu unayesema nasi na unalituma neno lako nalo halitakurudia bure. Na yatendeke, e Bwana, kama ulivyonena. Na tazama mimi ni mtumishi wako. Na yatendeke kama ulivyokusudia katika ibada hii. Useme na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Wewe ni mwaminifu, nasi tumekuamini ya kwamba utasema nasi ukitupa hekima na utashi na maarifa na akili njema itokayo kwako, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Pigie tena Mungu wetu makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, tunazungumza juu ya hofu ya mabadiliko, na jana tuliangalia hiyo juu ya fear of change, na tuliangalia mambo kadha wa kadha, lakini ninataka kukumbusha malengo ya somo. Nataka kukumbusha malengo ya somo hapa asubuhi ya leo, ya kwamba malengo ya somo yako mawili. Kwanza ni kuelewa kwa ufahamu wa ndani madhara makubwa ya hofu ya mabadiliko kama msingi mkubwa unaozuia mabadiliko yenye tija katika maisha ya kwako. Jambo la pili au malengo na hoja ya pili katika malengo ni kutoka hatua moja ya kimaisha kwenda hatua nyingine katika asili ya kibinadamu. Ni lazima ujue ya kwamba imezingirwa na ukuta wa hofu ya mabadiliko. Once unapohamua kwenda kwenye maisha mengine ya kihuduma, ya kipawa, ya karama, ya utumishi, siasa, uongozi, uchumi, biashara, fedha, elimu na teknolojia, uwe na hakika ya kwamba hapa katikati ambako una shift panakuwa na hiyo shida inayoitwa hofu ya mabadiliko. Hofu ya mabadiliko ni kama nilivyosema ya kwamba iko both katika economy na psychology. Ni kama saikolojia ya uchumi wakati watu wanapofikiria kufanya mambo, lakini pia ni saikolojia ya kutimiza yale malengo ambayo wakati mwingine umeyakusudia kwenye maisha ya kwako. Sasa jana tuliangalia na kujifunza mambo kadha wa kadha ambayo siwezi kuyarudia yote. Unaweza ukapitia kwenye library yetu na ukaweza kuona yale mambo ya msingi. Lakini asubuhi ya leo tunataka kuangalia juu ya Hofu ya mabadiliko, hofu ya mabadiliko katika maisha ya Yesu na ubinadamu wa Yesu mwenyewe. Yesu alikuwa Mungu kweli, lakini pia ni mwanadamu kweli. Na hapa nitataka kuangalia kidogo ubinadamu wake ulipodhihirika kwenye bustani ya Gethsemane. Na hapa tunaongea juu ya ukuta wa hofu ya mabadiliko. Kila mtu ambaye amebeba kitu kiwe kwenye huduma. Yesu alikuwa na huduma na kama misionari wa kulianzisha kanisa, mtu aliyetumwa kutoka kwa Mungu, na ametumwa hapa na mission moja duniani ya kulianzisha kanisa na kuwakomboa wanadamu katika vifungo vya dhambi na mauti. Lakini katika ubinadamu wake alipitia kwenye hicho tunachozungumza juu ya fear of change. Na moja ya mahali palipodhihirisha ubinadamu wake ni kwenye bustani ya Gethsemane, ambako alionyesha ubinadamu wake kwenye fear of change. Sasa nataka kuangalia hoja chache hapa. Kwanza kabisa, hofu ya mabadiliko ndio mzizi mkubwa wa kitu tunachokiita self-doubting au kujionea shaka. Kujionea shaka kulingana na dream ulionayo, ndoto ulionayo, maono ulionayo, mpango ulionayo, maisha unayotegemea kuishi. Kila mtu ana ndoto fulani kwenye maisha ya kwake. Lakini kwenye ukuta wa mabadiliko, yani ukuta wa hofu ya mabadiliko, kila mara unapotaka kutoka kwenda kwenye hatua moja kwenye maisha ya kwako, unakutana na ukuta ambao tunauita ni ukuta wa hofu ya mabadiliko. Na huo ukuta wa hofu ya mabadiliko au hiyo hali ya hofu ya mabadiliko inakuletea sasa kujionea shaka kwamba hivi nitaweza kweli? Ninaweza kufikia kwenye kiwango hiki ambacho ninakitarajia? Naweza kufikia kwenye haya malengo makubwa nilionayo ya kihuduma, ya kisiasa, ya kiuongozi, ya kibiashara, ya kitume? Yaani hivyo unakuwa na mashaka ndani. Na yale mashaka sasa ama yazae mambo mawili, ama ya block njia yako kabisa ushindwe kuendelea mbele, ama Mungu akusaidie kwa neema yake kwenye mafundisho kama haya uweze kuvuka kwenye huo ukuta wa hofu ya mabadiliko. Na Yesu Kristo alifika Gethsemane, amekuja duniani kwa mission ya kuanzisha kanisa. Ametoka kwa Mungu, anamjua Mungu, aliagana na Mungu, aliagana na malaika akawapungia kwamba anakuja kuokoa wanadamu. Na malaika alitoa unabii katika siku zile kwa Mariamu, na akazungumza na Mariamu ya kwamba huyo ndiye atakayewakomboa watu na dhambi yao. Yeye mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, tazameni tunapanda kwenda Jerusalem, na yote aliyoandikiwa mwana wa Adamu yatatimizwa. Atapigwa, atatemewa mate, atadhalilishwa vingi, lakini siku ya tatu atafufuka kutoka kwa wafu. Aliwaambia wanafunzi wake, ninyi mtaenda mpaka Galilaya, ndiko mtakakoniona. Kwa sababu alishajua na alishajiandaa. Lakini maandalizi yote ulio nayo, hizo diary ulizoandika, your dream, it is nothing. Inaweza ikawa nothing kabisa unapokutana na hofu ya mabadiliko. Ili kutimiza ile ndoto ambayo unayo, the final statement, the final gate, yani geti la mwisho ambalo unakutana nalo kwenye kila ndoto, kila dream, kila vision ni hofu ya mabadiliko. Na ni namna gani ninachoweza kusema hapa, unavyokuwa umependa, umenuia, umejiandaa, umefikiri kwamba ninaweza, na umefika mahali pa kufikiri kusema hivyo, lakini hofu ya mabadiliko. Ngoja nikwambie, hofu ya mabadiliko ndio iliyosababisha kauli mbiu ya kisiasa ya Marekani ya black people na black person wa kwanza, mtu mweusi wa kwanza kwenda White House. Statement yake ilikuwa inasema, yes I can. Yes we can. Why yes you can? Nani amekuuliza kama hauwezi? Lakini ndani ilishaonekana kwamba hata dunia inajua kwamba mtu mweusi hawezi kuongoza Marekani, na mtu mweusi hawezi kufikia hapo ambako mweupe amefika pengine.
Lakini huo ulikuwa ni ukuta wa hofu. Na nitazungumza mambo mawili hapa. Kuna ukuta wa hofu ambao wewe mwenyewe unaweza ukawa ndani yako, na mimi nazungumza wa Yesu ulikuwa ni personal wa kwake. Lakini pia kuna ukuta wa hofu unaoweza kujengwa na jamii inayokuzunguka, nasema huu huwezi, wewe dogo huwezi. Yaani huwezi kabisa. Huwezi. Ukuta wa hofu ulijengwa na Sauli, akamwambia Daudi, Goliath ni mpiganaji wa vita tangu zamani na wewe ni mtoto mdogo, huwezi. Lakini Wazulu wa South Africa, wazungu wa South Africa walimsimamia Mandela kidedea miaka 27. Wanamwambia huwezi kuongoza, yani haiwezekani mtu mweusi pale. Na hivyo hivyo wakati ambao Obama anafika kuchukua nchi ya Marekani, kauli mbiu yake ilikuwa yes I can. Kwa nini? Ni kupambana na ukuta wa hofu. Okay. Bilionea na mfanyabiashara mkubwa Tanzania hayati Dr. Reginald Mengi ameandika kitabu kinachoitwa I Can, I Must, I Will. Why I can, I must, I will. Alikuwa anapambana na hofu ya mabadiliko ya kimachame humo ndani, kutoka Machame Kisereni mpaka kuwa bilionea wa kufikia ulimwengu. Si habari ndogo. Ndani alikuwa na ushindani. Na nimesoma hicho kitabu cha Reginald Mengi kila mara. Na kule ndani anasema ni namna gani alipokuwa anaelekea kwenye ulimwengu wa kiuchumi, mambo ambayo alikutana nayo ya doubting ndani, mpaka anasema I must, I will, I can, no way from Kisereni to Dar es Salaam. Nimeamua, nimeamua. Sasa hapa hii ni self doubting ya Yesu mwenyewe, lakini katika ubinadamu wake ana mission kubwa, ana vision kubwa, ana dream kubwa, lakini kwa sababu kuna ukuta, hofu ya ukuta wa mabadiliko, akafikia pale, akakutana na hiyo gate aliyokutana nayo, na ndani yake akasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke. Anasema nina hofu sana kiasi cha kufa. Anawaambia wanafunzi wake, roho hii radhi, lakini mwili ni dhaifu. Sasa ni kitu gani ambacho kwenye saikolojia ya kutimiza dream, vision na ndoto ambayo mtu anayo kwenye maisha ya kwake, ni kitu gani ambacho nazungumza hapa? Ni kile ambacho jana nime introduce hapa, hiyo branch ya psychology ya mwanadamu. Kwa sababu kama mwanadamu alikuwa anajiuliza, nimeshakuwepo hapa, nina Petro, nina Yohana, nina wanafunzi 12, nina Mariamu, nina Marta, rafiki zangu kule nyumbani kwa kina Lazaro Bethania. Nina uhakika wa kwenda huko na nikala na nikarudi. Nina watu, nina influence, nina maelfu ya watu wanaokusanyika kwenye mkutano. Nimewalisha na watu elfu nyingi wakala. Ameshakuwa hapa kwa miaka mitatu, miaka 33, lakini huduma ya kichungaji miaka 3, wa maisha ya kawaida miaka 33. Sasa anawezaje kuondoka hapo kwenye hiyo life ambayo ni natural life, alafu anakwenda kwenye ile dream ambayo ameijia duniani? Na ni hivyo hivyo, unawezaje kutoka kwenye maisha kwako ya kawaida ya ukoo wa kwenu, ya Mwakipesile, sijui Mwakihaba, sijui mwanani mwanani, hivyo alafu ufikie kwenye yale malengo ambayo Mungu amekusudia uende? Sasa hapa katikati panakuwa na hicho kitu kinachoitwa metatheophobia. Metathesiophobia. Hebu naomba uniwekee hapo maana ya metathesiophobia. Na hii ni branch ya psychology. What is metathesiophobia? Metathesiophobia is the fear of change, which may be rooted in a human desire to keep life in a comfortable and consistent place. Are we right?
Are you there, class? What is metathesiophobia? Metathesiophobia is the fear of change, which may be rooted in a human desire to keep life in a comfortable and consistent place. Kwa lugha ya Kiswahili na tafsiri sio rasmi inasema hivi: metathesiophobia ni hofu ya mabadiliko ambayo inaweza kuwa na mizizi katika kiu na hitaji kubwa la binadamu la kuweka maisha mahali pa utulivu na kupumzika kwa uthabiti wa daima. Pale chini nimeweka mahali pema peponi, yani kwenye last respect na last wishes kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu mtu anapenda kupumzika hata akifa. Salamu za mwisho zinasema rest in peace, na wale Wakatoliki wanaongeza hapo kidogo, raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, yani kwamba awe na mwanga hata giza lisije likakutana naye mahali popote. Kwa hiyo ya kupumzika ya daima haianziagi huko mtu anapokufa. Sometimes kuna mapumziko ambayo mtu anataka awe comfortable, atulie mahali fulani, asiondoke mahali ambako yupo. Na kile ambacho Yesu alikutana nacho hicho, hofu ya mabadiliko, anaondokaje kwenye utu wa kawaida, apigwe misumari, alafu afe, apite kuzimu, aende kwenye mambo hivyo, alafu ndio baadaye aje kufufuka, sijui baadaye. No. Akafika akasema hivi, Mungu tena namwambia Mungu, ninajua kwamba unayaweza mambo yote, nafahamu, I know myself, wewe ni Mungu unayeweza mambo yote, unaweza kuniondolea kikombe hiki. Sasa kuna watu wangapi ambao hapa duniani katika hali ya kawaida wameamua kuepuka vikombe? Yaani amefika mahali ile hofu ya mabadiliko, kwa sababu anataka kubakia pale pale alipo. Na nilisema tangu jana ya kwamba hofu ya mabadiliko inaanzaga tangu mtu anapozaliwa. Mtoto anapokuwa ndani ya tumbo la mama anaamini hii ndio dunia yake na hataki kutoka kwenye hiyo dunia, na anapotoka anatoka akiwa analia. Kwa nini? Amekuwa disturbed, comfortable zone. Sasa kwenye brain kuna mapumziko ambayo mtu hataki kusumbuka, na ni asili na ni kiukubwa iko ndani ya mtu. Haijalishi mtu unaomba au unafunga kwa namna gani. Oh my God. Unasema mchungaji, unasemaje? Wapo waombaji waliomba kanisa la kwanza. Wakaomba siku Petro alipokuwa amefungwa. Wakaomba sana kwa mafungo mkesha. Alafu Petro akaja akagonga mlango. Lakini kwa sababu ya hali ya utulivu, yani yale maisha ambayo mwanadamu akishafika mahali anapumzika. Petro alipokuja wakamwambia hapana, sio Petro, ni kivuli chake. Haiwezekani. Roda anasema jamani, nimemuona Petro. Anasema itakuwa ni kivuli chake. Hawezi kuwa Petro, hawezi kutoka. Petro hawezi kutoka. Kwa nini? Walishafika mahali wakakubaliana na hali walionayo. Petro mwenyewe gerezani alishajiandaa kufa. Kwa hiyo wakati malaika anakuja kumuondoa gerezani, ilibidi amwashe kibao cha kumshtua. Anasema alimpiga ubavuni. Wale wanaojua mambo ya sayansi wanafahamu ni kama alimpiga ubavuni kumshtua katika hali yake ya kufa. Akainuka tena. Baadaye akaona kama ni ndoto. Ndipo akaenda mpaka lango la nje lilipofunguka lenyewe, akaamini kwamba haya ninayoyaona ni kweli. Watu wanapenda kubaki mahali walipo. Na hasa kwenye maisha ya kawaida mtu anatamani, yani ninachokizungumza leo ninasema nataka uione vita ambayo Yesu alipigana nayo. Ilikuwa sio vita ndogo, ni vita ya kiasi cha jasho la damu. Ni vita ya kiasi cha jasho la damu, kuondoka kwenye level na kuondoka kwenye mahali aliponapo. Sasa hebu naomba uniwekee tena hiyo metathesophobia tafadhali. Hebu niwekee tena hapo hiyo kwa lugha ya Kiingereza. Yes. Hii metathesiophobia is the fear of change, Which may be rooted in a human desire to keep life in a comfortable and consistent place. Yani ni saikolojia ambayo iko ndani ya kila mtu ambaye ni binadamu, ambaye anataka kubakia pale mahali alipo na apumzike kwa amani. Hataki disturbance. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa umekusudia kwenda Marekani na umehangaika na visa vibaya mno. Wengine mnaenda mnakataliwa, unalipa tena, unaenda unakataliwa, unalipa tena. Na Mungu akatiki, Mungu akasaidia ikatiki, pengine ni scholarship, pengine ni kwenda kuishi Marekani au biashara au nini, au nchi nyingine ambazo zina visa, ambayo ilikuwa ni desire yako kwenda. Sasa siku unaenda airport, unaingia kwenye ndege, ukuta wa hofu ya mabadiliko. Wakati ndege ikiwa pale mpaka unaingia airport, you are so much happy. Wakati unaingia kwenye ndege iko kwenye running way, you are so much happy. Wakati ndege inapoanza kuondoka, kupaa, inapoachana na ardhi tu, kunakuwa na mabadiliko kabisa, unajisikia kwamba sasa hauko tena ardhini, uko hewani. Kuna ndege nyingine zinazokwenda masafa marefu zinaruka mpaka futi 40,000, futi 37,000, futi 35,000. Hapo angani, wakati ndege inapaa, awe ni mtu alikuwa unapiga naye story, awe ni rafiki yako, hakuna. Mimi nimesafiri mataifa kadhaa, sijawahi kuona sio mzungu sio mweusi, wakati ndege inapaa anapiga story au anaongea, wote wanakuwa kimya, mpaka hata wale mahostess wote wanakuwa kimya. Na unakuta kabla ndege haijaondoka tulikuwa tunapiga story hiki na hiki na hiki na hiki, lakini ghafla inapoanza kuondoka kwenye consistent place, hiyo hofu, hiyo phobia inawasababisha wote mnakata mawasiliano, hata kama uko na mke wako, hata kama na mtoto, kimya, hakuna kuongea. Mnaenda mpaka mnafika hapo, unasikia tangazo limetolewa kwamba sasa mnaweza kukaa katika hali ya kustarehe. Kwa nini? Rest in peace. Na ukisikia tu mnaweza kukaa katika hali ya kustarehe na kufurahia vinywaji vilivyoko kwenye ndege na vyakula na kila kitu na internet zinatangazwa pale, unasikia tu mami kanda huko kacha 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 kacha, alafu story inaendelea, ehe ehe, sasa pale Manzese, ehe ehe. Lakini ngoma ilipotikiswa kimya. Mpaka nikaenda siku moja nikasafiri na mtu mmoja ambaye ni mzoefu sana kwenye ndege, nikafikiri na yeye labda ameshazoea wakati ndege inapaa tutapiga story. Nilipomgusa akaniambia, nyamaza kwanza. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Akaniambia nyamaza kwanza. Kwa nini? Hii ngoma ina last respect ya mwisho, itaambiwa rest in peace na haitaki matatizo ya msukosuko. Lakini huyu mtu ametafuta visa kwa gharama kubwa sana, lakini once inapotokea changes hiyo ndani yake lazima apate hiyo phobia. Anyway, kuna phobia nyingine hizo za angani na vitu kama hivyo, lakini nachotaka kuzungumza mimi ni hiyo hofu ambayo mtu hataki kuondoka kwenye mahali alikopumzika. Na hichi ndicho ambacho ninaamini ya kwamba Mungu atatusaidia. Na Kristo Yesu Mwokozi kama mwanadamu, Biblia inasema akaomba kabisa kwa dhati, tena kwa jasho la damu, kikombe hiki kiniepuke. Kwa nini? Metathesiophobia ambayo ilikuwa ndani yake, na alikuwa anajisikia hofu kubwa ndani yake, hofu ya mabadiliko. Lakini kile ambacho tunazungumza hapa na neno kuu linalotuongoza, Yesu mwenyewe alisema mbegu ikikaa katika hali ile ile, chembe ya ngano ikikaa katika hali ile ile inabakia vile vile, lakini ikifa huzaa mazao mengi. Sasa ngoja nikwambie, na jana nilisema tena, mbegu zozote duniani, kila kitu ili kizalishe na ili kiongezeke ni lazima kipitie mabadiliko, ambayo sasa unajikuta ndani kuna hofu ya mabadiliko. Okay. Hebu naomba uniwekee tena hilo bango hapo nifafanue jambo moja hapa kabla sijaendelea mbele. Hii ukisikia mtu anaitwa mjasiriamali, ndio maana nimekuambia hii metathesiophobia ni branch ya economy Both psychology. Ni kama saikolojia ya uchumi. Metathesiophobia ndiyo kitu kilichoko ndani ya mtu kinachomzuia kufikia malengo fulani kwenye hali ya kiuchumi. Na mtu anayeshinda hii au aliyeamua kupambana na hii anaitwa mjasiriamali. Kwa nini? Ana kaujasiri ndani kakufanya kitu fulani. Ndio hiyo. Yaani ukisikia ujasiriamali inatokana na kushinda hofu ya kukaa mahali pamoja na kupumzika katika level ya kifikra, level ya kiuchumi, level ya kifedha, level fulani ambayo iko ndani yako. Ukisikia ujasiriamali ni mtu ambaye ameamua kwa dhati kupambana na metathesiophobia. Metathesiophobia. Utaendelea kukaririsha hivyo hivyo kama mimi ninavyokazana kukaririsha. Lakini nataka nizungumze jambo moja hapa. Na jana nilisema tena kwamba hata wastaafu wakifika wakati wa kustaafu, hiyo shida ya hofu ya mabadiliko inakutana nayo, kwamba hivi anaondokaje kwenye nafasi na anabakia kwenye wasiwasi. Na ndiyo maana hofu hii isiposhughulikiwa anaweza kagenerate magonjwa ya sukari na figo zikafeli, na ukakuta wastaafu akistaafu leo, kesho ameanza tiba sasa kwenda hospitali. Kwa nini? Hofu ya mabadiliko. Hajui maisha mengine yatakuwaje baada ya kumaliza, baada ya retirement. Japokuwa tunawatia moyo akina Mama Mari, retired but not tired. Bwana asifiwe. Lakini hofu is there. Lakini neno kuu linalotuongoza linasema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Na kile ambacho nataka kuzungumza hapa asubuhi ya leo ni kwamba wakati makuhani walipokuwa wanamsema Yesu kwenye kikao cha siri juu ya mauti yake, alifadhaika. Na wakati Wayahudi wanafanya fitina juu yake ya kuondoa uhai wake, kumbe ndani yake, na wakati pia yeye mwenyewe anaona hofu ya kibinadamu, kumbe ndani yake ana baraka ya kuingia na ana baraka ya kutoka. Siku alipoingia katika tumbo la Mariamu, aliingia na baraka. Salamu Maria, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye mzaliwa wa tumbo lako amebarikiwa. That's the blessing of in. Biblia inasema hivi, tuna blessing mbili, in blessing and out blessing, in and out blessing. Kwa hawa wanafanya fitina ya kumuua na kuondoa uhai wake na hata kuzuia anwani ilipoandikwa Yesu Kristo mfalme wa Wayahudi. Wakaenda wazee wa mji wakasema, ondoa Pilato, usiandike hivyo. Wakasahau ya kwamba ana baraka ya kuingia na baraka ya kutoka. Oh my God, oh my God, oh my God. Ile baraka ya kuingia katika tumbo la Mariamu ni ile baraka iliyomtoa. Biblia inasema akafufuka siku ya tatu, akawa ndio sababu ya kanisa. Mpaka kesho tunasema tumsifu Yesu Kristo. Wengine wanasema Bwana asifiwe, wengine wanasema haleluya, wengine wanasema Yesu ni Bwana, wengine wanasema kila ulimi na kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Amejaliwa kuwa jina lipitalo majina yote. Oh my God, ninasimama kwenye madhabahu hii asubuhi ya leo, acha nikutangazie kwenye madhabahu hii, wewe una baraka ya kuingia na una baraka ya kutoka. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanaamini pamoja nami? Oh my God, hebu nisaidie kumpigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Oh my God, wanaokufanyia vikao wakafikiri wanakuondoa kwenye position, wanakuondoa ofisini, wanakuondoa kwenye nafasi ya kwako. Oh my God, wajue ya kwamba una baraka ya kuingia na una baraka ya kutoka. Wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa? Hao oh my. Wengine wanafikiri wamekumaliza. Wayahudi walifikiri wamemmaliza Yesu, wakaweka na jiwe, wakatiwa muhuri, wakaweka na walinzi, lakini kwa kuwa na baraka za kutoka, siku ya tatu alitoka. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema, mchungaji, nitatoka? Oh my God, oh my God. Ninakutangazia upako wa Alfa na upako wa Omega, neema ya kuanza na neema ya kumaliza. Ninakutangazia upako wa baraka ya kuingia na baraka ya kutoka. Umebarikiwa uingiapo na umebarikiwa utokapo. You will surprise your enemies. Oh my God, oh my God.
Utawashangaza watesi wako, wale waliofikiri kwa baraka hizi za kuingia tumekutoa umeisha. Hey, wakikutoa wamekupeleka kwenye baraka kubwa kuliko ile ya kwanza. Walipomtoa Yesu ndipo alipoinuliwa. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutakia baraka za kuingia na baraka za kutoka. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Mwipigie Jehova makofi mengi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Hivi kuna watu waliobarikiwa kwa baraka ya kuingia na ya kutoka, wanaofitini na wafitini, wanaokuchukia na wakuchukie sana, wanaofanya vikao na wafanye sana, wanaokufitini ofisini wakifikiri ukilose opposition ndio umeisha. Haujaisha, ndio kwanza unaanza kwa upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaonielewa? Ningekuomba asubuhi ya leo nisaidie tu kuweka kwenye status yako, waambie hello, nimegundua ya kwamba nina baraka ya kuingia na baraka ya kutoka. Nothing done. Kama mmefanya kuharibu maisha yangu ni kazi bure. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangesema amina. It is nothing. Hey, sijui umeachwa. Nimekuacha, utababaika mjini, nimekuacha, utanitafuta. Mwambie nina baraka ya kuingia na nina baraka ya kutoka. Bado nitaendelea kusurvive kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Tumekufukuza kazi, tumekuondolea ajira, tumekuondolea heshima, tumekuondolea cheo. Waambie yes, I know. Thank you in advance, maana nina baraka ya kuingia na nina baraka ya kutoka. Nimepandwa katika mbegu ya baraka. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? You will be blessed when you come in and you will be blessed when you go out in the name of Jesus. Hautabakia pale pale. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangempigia Jehova na makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah! Wayahudi na wakuu wa makuhani walikuwa very surprised walipomuona Yesu. Alikuwa na baraka ya kuingia na alikuwa na baraka ya kutoka. Kanisa likaanza na watu 11 na leo ni mamilioni. Kanisa limefanya wonders duniani, linamiliki muda na wakati wa dunia nzima. Leo ni tarehe 9 Julai 2024 baada ya Kristo. Watu wote nendeni ofisini mkasaini hiyo signature, kwa maana kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hiyo ni baraka ya kutoka. Tarehe ya leo ni baraka ya kutoka. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa? Tarehe ya leo imebeba baraka ya kuingia na baraka ya kutoka. Unaweza kusema before Christ or after Christ if you like, uwe unataka au hautaki, ndivyo ilivyo, na yaliyoandikwa yameandikwa. Sema amina. You can't fight against nature. Huwezi kupambana na asili, huwezi kupambana na Mungu aliye hai. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Hallelujah. Kuna vitu vingi vina miaka yake, vitu vingi vina miaka yake, vitu vingi vina miaka yake. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania una mwaka wa fedha. Umeanza this July, tarehe 1 Julai, mwaka wa fedha wa serikali. Lakini mwaka ulioko duniani tarehe ya leo. Hebu punga mkono pamoja na mimi kama unanielewa sawa sawa. Imebeba baraka ya kuingia na baraka ya kutoka. Na when unapofika kwenye daftari lako asubuhi ya leo la kusaini ofisini, kazini, saini pale ukisema hii tarehe ya leo ni baraka ya kuingia na ni baraka ya kutoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Inua mkono wako juu, nataka niombe kwa ajili yako.